Bwana, kwenye line niko na DULLAMAKABILA na hivi sasa napoongea naye hapa kwenye simu yuko zake huko Mara na anazidi kumsapoti mama yetu Mama Samia, na leo tunafahamu kwamba ndo chama cha CCM kimeweza kuzaliwa siku ya leo. Dulla, mambo vipi?
Kwa hapo inakuwaje bro?
Bwana, safi sana ndugu yangu. Kwanza tupe habari za uko Mara.
Huko Mara bwana pazuri, tumefika salama, tunaendelea na harakati kama kawaida. Hali ya hewa kama na kimvua mvua fulani hivi, lakini ni nzuri.
Sasa unalionaje vibe la Mara kwa upande wa mashabiki wako wa muziki wako wa Singeli wapo?
Ya bwana, nilichogundua Singeli ina nguvu sana kwa sababu hakuna sehemu ambayo Singeli haikubaliki. Yaani Singeli popote unapoimba lazima watu wacheze.
Okay.
Ndio muziki wa taifa, naweza nikasema hivyo.
Kwa Mara huko vibe la kutosha lipo.
Ni kubwa sana sana, yaani mimi mwenyewe
Sasa bwana, leo kwenye picha picha zangu bwana, nimeona kwenye mtandao wako wa Instagram bwana, umetoa malalamiko juu ya ndugu yetu Haji Manara, msemaji wa Yanga kwa hivi sasa. Kutokana na kupeleka upande wa pili, na unalalamika unasema kwamba sasa hivi wewe unanyauka, yeye ananenepa. Vipi kuhusiana na swala la mkataba? Tuanzie hapa kwanza.
wewe acha tu, mambo ni mengi, ila mchizi bwana, mimi alichonifanyia si sawa kabisa kabisa.
Aha.
Yaani si sawa kwa sababu angenitonya tu kama bwana, mimi naenda huku bwana, lakini nakupeleka huku, lakini baada ya wiki nini nitakuwa huku. Mwenzangu kaenda kaniponza kanitelekeza, simu zangu apokee, yani maana mambo yake da.
Mkataba wako kwani ulikuwa ni wa miaka mingapi Dulla?
Wewe acha tu, yani Manara akatumia ujanja tu, mimi najishukuru hata niko Simba, yani hata sasa kafanyaje fanyaje.
Na sasa hivi kwa sababu umesema unanyauka, ina maana Simba mtonyo hakuna, ina maana?
Yaani acha tu mwanangu, story ndefu, lakini kikubwa mimi sitaki kuongea sana, mwambie tu Manara nirudishe aliponitoa basi. Kama nimefanya interview kumtambulisha kule na afanya interview nirudishe. Hicho ndilo ndo ombi langu.
Sasa watu si watakuona kigeugeu kwa sababu wewe ulijitoa Yanga na ukasema kwamba unaenda Simba, lakini sasa hivi unarudi tena Yanga.
Potelea mbali. Potelea mbali. Bora onekana kigeugeu lakini upo sehemu sahihi. Unaelewa yeye. Kwa hiyo yani mimi nimekosea na kujikwaa sio kuanguka. Mimi naomba tu wanayanga wanipokee kiukweli. Sina raha, sifurahi maisha ya soka.
Sasa kwa hiyo Simba unasema kwamba unatamani urudi sehemu sahihi, ina maana Simba ilikuwa sio sehemu sahihi kwako?
Sio sehemu sahihi, ndio. Sio sehemu sahihi, na hata Manara mwenyewe anajua hiyo.
Kwa nini?
Kwa nini vipi mimi nimerubuniwa tu?
Nini kilichokulubuni? Manara alikulubuni na kitu gani? Pesa ama alikufanyia kitu gani?
Manara mjui, Manara ka dalali, maneno mengi tu. Mipango mingi, mipango yenyewe jawa maadi hapa na pale. Yaani vitu ni vingi mzee.
Okay, kwa hiyo umetamani bata ambalo sasa hivi Manara analipata pale Yanga.
Yaani kwanza mimi acha tu kutamani bado, kwanza sitamani kukutana na Manara uso kwa uso sababu kitakachotokea mimi naweza nikaenda jela. Kwa hiyo bora tu Manara aendelee kuposti nimuone baba Instagram.
Na simu zako hapokei kabisa.
Apokee na sitaki hata apokee. Nataka tuonane mimi na yeye afu tuone.
Sasa Dulla, ukichukua hasira kiasi hiko sasa uoni kwamba utakuwa unakosa tena shavu la wewe kurudi tena Yanga, kwa sababu wewe unatamani Manara akupambanie tena kurudi Yanga?
Ananikosea au je wakina GSM wamempokea hawajui kama Manara katelekeza mtu? Hawajui kwa nini wasimwambie? Hata mchezaji akisajiliwa anaambiwa familia yako iko wapi bwana, iko Tanzania. Hamisha familia yako Morocco. Sisi ndio familia yake. Sisi ndio tumetoka wote, tulikuwa wote kule. Kwa hiyo siku eti ikaja akanichomoa, ni Manara kwa kweli kanikosea sana.
Na umezungumza swala la kuwapiza pale, unataka akikurudisha muwapizane kama mlivyowapizana siku ile pale Wasafi.
Kama yeye alivyoondoka leo, mashabiki wa Yanga kunipokea mimi wanaona kama vile jambo moja gumu. Mbona Manara alikuwa jamani Simba na kaja Yanga na watu wamempokea kama hajatokea kitu. Naona bwana, kwa hiyo watu wasichukulie hivyo. Wala kama Manara kanizidi uchawi sawa.
Manara amekuzidi?
Kama Manara kanizidi uchawi sawa.
You know.
Lakini kwa sababu ya kusema sio wewe si ulikuwa Simba sasa tukutake. Manara alikuwa kama sio Simba, alikuwa msemaji wa Simba. Mbona Manara akapokelewa? Yaani Manara akapokelewa kama vile hakijatokea kitu yani.
Sasa kwa hiyo unasema Manara amenyunyiza sana kwenda Yanga.
Huyo jamaa mchawi huyo. Hapana, Manara bwana mchawi bwana.
Kumbe Manara anapuliza kinoma noma Dulla eh?
Anazingua sana. Mimi inaniuma mwanangu anaposti ipo kwenye marani sijui yupo na mabosi nini, mara iko nchi za nje, mara wapi, mara Dubai, mara wapi. Mimi ningekuwa naye pale tagi ubavu pale, si fresh pale.
Kabisa.
Mimi ningeenda hata Kenya tu ningelifika, sitaki hata kwenda huko mbali mbali.
Kwa hiyo
Lakini kanipelekeza yani ile anatamani hata bata ni blue kusema ndo ana aibu tu. Eti buda ni za baela anapata yeye Manara, Haji Manara anakosea sana.
sawa. Kwa hiyo lile bata nalolipata Manara kule Yanga, huku Simba wewe haulipati.
Nilipate wapi bwana? Nilipate wapi wewe mwandishi mwana nichanganya?
Sasa kuna mabosi pale, kuna kina Mo, kuna kina Babra, eh?
Bwana hebu niache, hajanikutanisha nao watu, mimi kaniambia juu juu tu.
Hajakukutanisha nao.
Si ndio niko kwenye mipango? Yaani kanitia hadi tu mwanangu kama vile mgombea. Hapo mwisho wa siku kaja kaniacha na Yanga sasa nini? Kangeniacha mimi.
Unamwambia nini Mo kwa hivi sasa akikusikia ama ukikutana naye?
Ah, hilo inaniuma sana. Mimi sina cha kumwambia. Mimi nasema tu Manara nirudishe aliponitoa babu.
Na hutaki tena kushabikia Simba.
Nimesemaje? Sitaki Simba, nataka nirudi Yanga. Hivi mbona wewe mwandishi unielewi?
Bwana DULLAMAKABILA, mimi nashukuru sana kwa time yako, nikutakie siku njema ndugu yangu.
Baridi.
Huyo ni DULLAMAKABILA, msanii wa muziki wa Singeli kama ulivyomsikia. Leo aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba anatamani kurudi tena Yanga, na aliweza kuweza kumtupia lawama msemaji wa Yanga wa hivi sasa anayejulikana kwa jina la Haji Manara. So Dulla aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara, nashukuru sana kwa kuniponza, umekuja kunichukua vizuri kwa wananchi, nikarekodi ukanilipa hela ya studio na ukanifanyia wimbo wa Simba. Kumbe ulikuwa na mipango yako. Kwa kifupi umeninunua na mkataba wetu leo ndo umeisha. Sim zangu haupokei. Kama huwezi kunirejesha ama kurenew mkataba wangu, naomba unirudishe nilipokuwa, maana naona mwenzangu unanenepa na kucheka kwenye makochi ya GSM, mimi nakonda na kunyauka. Pia akaweka vimoji vya kucheka. Kama ulivyoniapiza kwenye interview tuliyofanya Wasafi, naomba unirudishe tena vile vile. Afu akaweka vimoji vya kulia. Wananchi anasema Manara alinirubuni, naomba mnisaidie nifurahie tena maisha ya soka. Akasema, akaweka vimoji vya kushukuru na vimoji vya kulia. Sasa huu ni ujumbe ambao DULLAMAKABILA aliweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram huko akimtupia lawama msemaji wa Yanga wa hivi sasa kusema kwamba amemrubuni, alimtoa Yanga na kumleta Simba, lakini mwisho wa siku yeye ametoka Simba na kurudi Yanga, lakini yeye amemwacha kule kule. Una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho Dulla ameweza kuzungumza? Basi drop your comment kule YouTube, lakini pia kama una lolote la kuzungumza ama una kitu chochote cha kumwambia Manara, basi pia dondosha comment zako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huku kote huaga tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name Vida Mswazi on the MRC, mzee wa update, na kuletea zile updates za moto moto kila itwayo leo. Shara za nguvu kwa wale wote ambao wamesubscribe kule YouTube. Shara za nguvu kwa wale ambao wameweza kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Mimi nasema kwamba nini inavyokuwa na iwe tu. Good day.